Azidi kutushika mkono sisi kama vijana, atuelekeze. Yeah.
Na pale katika timu ya opposition anakiri ya kwamba yeye ndio tosha. Sijui ungepata nafasi ya kupiga kura katika hii timu ya opposition mwenye anapeperusha bendera ya urais, sijui kama Beth ungeweza kumpigia kura useme Gachagua anatosha kuliko hao wengine.
Ah, hey. Katika uraisi hapo siwezi sema, nimesema opposition tuko watu wengi.
Mko wengi, lakini itakapofika ile nafasi ya kusema kwamba sasa tusimamishe mtu na ubahatike kwa wale watakapiga kura kwa kama team opposition, huyu ndio tunataka.
Naam. Kwa uraisi
Do you think that wewe ungeweza kumpigia upato?
no, kwa uraisi mimi wajua, siwezi sema siasa yangu inalenga sana upande wa Western, but kwa wakati huu kitu naweza sema kuwa pia tupatie nafasi ambaye ni mtu mwingine tofauti kando na Rigathi. Yeye nasema tu awe pale ya kusukuma na kushika mkono, lakini kwa urahisi kulingana na opposition venye tuko wengi, wacha tupatie kijana mwingine barubaru.
Ni nani huyo kijana?
No, wako wengi, so wakikaa kwa ile meza ndo tutapewa hiyo nafasi, tujue tunachagua nani.
Tunajua
Tuko na pale Natembeya, tuko na PK Salasya pia kwa opposition.
PK atakuwa rais wapi?
Naam. No, kila mtu unajua, si makosa.
Do you think that PK ana qualify?
Siwezi sema hata mi pia leo hii nikasimama niseme nataka urais, huwezi niuliza kama na qualify kulingana na manifesto yangu, kulingana na kazi ambayo, kulingana na venye nitakuwa nimejieleza. We mwenyewe kwa nafsi yako utaona kuwa wacha nimpe huyu kura yangu.
Anafaa. Asante.
Naam.
So unafeel this time unafeel kuna Ukambani, kuna Western, kuna Kisii. Unaona hii bendera tuweke wapi?
Hii ya urais hiyo lazima tutachanganya, hiyo lazima tutachanganya, na kwa nafsi hii siwezi sema ni pali fulani, lakini kitu ambacho nasisitiza kuwa Gen Z lazima wapewe nafasi.
Yes. Yeah, okay. Yeah. Yote.
Wale watu ambao wamezoea hiki kiti wapumzike kidogo, watusukume mawaidha lazima watatupa, lakini kwa nafasi hii wacha tupatie vijana barubaru, tuone pia nao itakuwaje. Naam.
So mko tayari kwenda kumpokea? Sababu pale kwa karibu.
Ah, lazima nakuja 21st Thursday.
Okay.
Lazima tumpokee kiongozi wetu, na kulingana na ile masharti ilikuwa imetokea kuwa watamnyaka, tutakuwa huko huko tu.
Okay. You are ready for anything.
Ah, we are ready.
Na iwapo atashikwa, what next?
Nimesema kwa serikali kuwa kushika Gachagua itakuwa ni hali mzuri, itakuwa inaleta hali ya taharuki. Yeah, so si vizuri. Wamwache tu jamaa venye ni truthful, ya ongea mambo yake, afanye siasa zake venye amezoea kufanya.
Serikali inafeel kwamba anadhalilisha nchi katika maongezi yake, special anaongelea kwingine, si hapa ndani.
Na ndio kwa maana nazidi kukwambia mtu akiongea ukweli ni makosa.
Hata anaongelea wapi?
Sasa si hata akiwa huko nje, si hata akiwa hapa, unajua kuna vyombo vya habari ambavyo hata kama si wewe jamaa, maelezo inakuwa inapeperushwa, unaona.
Okay.
So hata kando na yeye kuongelelea mbali, bado hao nchi za nje zilikuwa na habari kuwa Kenya ni haiko pahali pazuri.
Haiko mahali pazuri. Okay. Sasa na upande wa serikali unaonaje?
Kuhusu nini?
Ni wapi unafeel kwamba wanafanya mzuri na ni wapi hawajafanya mzuri?
No, serikali kwa kweli, kwa kijumla, siwezi sema kuna pahali wamefanya vizuri. Yeah, they failed 100% bwana.
Si tuliona wamepeana mapikipiki, wame empower
Ndio hiyo umeona, si umeona vijana wamejitokeza? Vijana wanasema tulipigwa tu picha.
mmoja tu.
No, si mmoja. Unajua kwa saizi kulingana toka kutokea na ile jambo kuwa kuna abductions, oh, ukisema ukweli unakujua. Hata huyo mmoja ambaye unasema ni mmoja, yeye amejitolea na anasema chochote kile wacha kifanyike. Ni wangapi ambao waezi taka kuongea?
True.
Ni nani we ni nani niambie, umekutana naye akakwambia hii pikipiki ama nimesaidiwa ama nimepata, ni nani?
Juzi tulikuwa na group ya vijana pale Jacaranda.
Hata Musalia mwenyewe, Musalia Mudavadi, wewe wasikia anasema oh, pikipiki zilikuja tu kisha zimerudishwa kuweka registration. Nani ataamini hayo? Kwani mwanzo ndo zije pale State House wako wanajua zinahitaji kuwa ziko registered already.
Kwa hivyo hii ni PR.
Ah, bwana, serikali iache PR, iache PR tu.
So according to you unafeel kwamba serikali hakuna mahali imejaribu kufanya mzuri kwa kusaidia mwananchi wa kawaida?
Enough, enough. Hakuna, we mwenyewe umefaidika nini na serikali ya leo?
Bado.
We mwenyewe umefaidika. Ni wengi ambao hawezi ongea na ndio kwa maana wengine tunaongea. Unaona, we are speaking for the voiceless. Yeah, serikali imefail.
Okay. Okay, tukirudi pale siasa za mashinani kule unataka kuwania.
Unafeel ni changamoto gani ziko pale unakutana nazo kama mama?
Mimi mwanzo kama Beth Tamba na kama mama, kilichonisukuma kuwa nitake kuwania hichi kiti ni kuwa mimi ni mama. Mwanzo mimi ni dada pia, mimi ni mtoto. Na kwa hayo yote naona nikipewa fursa hii kusimamia kina mama, najua changamoto ambazo wamama wanapitia. Yeah.
Mtu anaweza jiuliza sababu tunaona uko mjini na mbona si Nairobi nyumbani?
Nyumbani huwa niko nyumbani kabisa. Hii mjini huwa tunakuja kutafuta hali ya mkate ya kila siku. Si ati naishi Nairobi. Mimi ni mtu wa nyumbani, naishi nyumbani. Naam.
Na maybe umeweza kukaa na jamii ukafeel ya kwamba baadhi ya okay, wamekupa baraka zao.
Huwa naenda, tunajamiana pamoja, tunaongea kama ndugu zangu wana bodaboda. Hiyo area Kakamega karibu yote nimetembea.
Siku ukifanikiwa kupata hiyo nafasi, siku zako 100 za kwanza utakuwa una feel ni nini ya kwanza utakuwa unapigana naye ya kwanza?
Mwanzo ni employment. Katika hii generation yetu ukiangalia vijana wengi tena sana hawana kazi. Na vijana hao ndio wazazi wetu kwa saizi kweli nguvu zao zimepungua. Hawawezi kuwa wanaenda kutafuta vibarua kufanya. Na ndio kwa maana tunasema ni wakati wa vijana kufanya kazi. Tusaidie wale mama zetu, tusaidie wale ndugu zetu ambao walitusaidia sisi ni wakati wetu kwa saizi. So nitapambana sana kusaidia ndugu zangu ambao tuko umri huu, tuko na nguvu. Wajua kijana kama mimi mjengo nitafanya, na ni nyumbani nipeleke nijue mzazi wangu apate sukari ama apate dawa. Yeah.
Maybe ni mikakati gani unafeel haijatumika kwa sasa, unafeel wewe ukipata hiyo nafasi wewe utaiweka kwa majili ya vijana na wamama wapate ajira?
Wajua vijana ile nguvu ama ile mwongozo tuko nao, sisi hatubagui kazi. Na katika mikakati yoyote ile, mtu akijua hapa nikiweka nguvu zangu ama nikitumia nitapata kitu, atafanya. Unaona? Naam. Vibiashara vidogo vidogo, hata kama ni hiyo pikipiki tupatie ndugu zetu waendeshe, akibeba mtu kutoka pale amepata 50 yake, akibeba mtu kufikisha sokoni amepata 100 yake, hapo si atanunulia mzazi dawa, hapo si ataenda nyumbani na sukari jioni. Hali za unaona hizi vijana venye wananyang'anyana kwa sababu hawana. Yeah, tutakuwa tumepunguza hizo visa.
Okay.
Naam.
Na maybe kwa wale dada zetu ambao ni wenye umri mdogo na wako shule na sometimes wanakutana na changamoto, na pia jambo hili linasababisha mimba za mapema kwa kukosa zile nini zao za kawaida, inabidi akose shule sometime ama adanganywa na mwingine pale, mtu wa bodaboda.
Naam.
Sijui kama mama umejipanga aje kupigana na jambo hili?
Kama mama na kwa dada zangu wale wadogo ambao wanakosa kupata kuenda shuleni kwa wakati unafaa kwa sababu hali moja ama ile ingine imewazuia, mimba hizo za mapema. Najumuika na marafiki zangu ambao tutaenda round tukipeana hivi vitambaa ambavyo wadada wadogo wanafaa kuwa wanatumia katika hiyo hali. Na tena kuna wengine ambao tukiwa katika hiyo hali yetu ya hedhi, wajua tuna maumivu, tutakuwa tukiwasomesha ama tukiwafunza jinsi ukipatwa na hali kama hiyo unafaa kufanya nini ile kupunguza visa za watoto wasichana wadogo kutoenda shuleni. Naam, na hizi mimba pia za mapema, waona pengine jamii zetu especially Western tuko nyuma sana. Na tukiwa hiyo nyuma ndio unapata hizi mimba za mapema zinapatikana. Manake msichana anatoka hapo, pengine mtu amdanganya hapo nje, anajua kwao sina, na ndio hiyo hali.
Tukirudi nyuma kidogo pale kwa upinzani, do you think that maneno yenye Natembeya anasema Western kila kitu wale viongozi waliotangulia katika ile mkoa wa magharibi hawajafanya kazi, sijui kama wewe upande wako una support?
Na support tena sana bwana. Na ndio kwa maana nimesema Western tuko nyuma sana. Mimi hivi nazaliwa napata mtu kama Musalia ako kwa uongozi ama ako kwa serikali. Hivi hata leo ukienda penye Musalia anatoka, barabara ndio imejengwa I think njozi, na si yote. Western tuko nyuma. Ukienda kwa kampuni ndugu zetu Waluhya, mi kwanza nikienda tu pahali nitasalimia watchman na lugha yangu ya mama.
Because unaamini
kwa sababu naamini ni ndugu zetu hao. Waona, sasa hizi ndio mambo tunataka tupambane nazo. Hatukatai tumesoma. Lakini ile tunataka tupambane na ile hali ati inafaa ujue mtu fulani ndio upate kazi. Hiyo ndio hali tunataka tupambana nayo kabisa, kila mtu apate haki yake.
Maybe tu maneno yako ya mwisho, ongelesha watu wa kwa Kakamega wale ambao wanaenda kupiga kura.
Mimi kama mtoto wenyu ama msichana wenyu Beth Tamba, watu wangu wa Kakamega na watu wote ambao mnaniona kupitia mtandao, nasema nawapenda na nashukuru kwa kuwa mmenipa nafasi ama mmeniwezesha na kunilea kufikia leo. Sifa zote ni kwa Mwenyezi Mungu. Nasema ni asanti pia, Mungu ametulinda, ametuongoza, tumefika leo. Kakamega, mimi ni mtoto wenyu na nasema niko, mnishike mkono, tushirikiane, tusaidiane, tuone Kakamega tuisongeshe iwe pali pengine. Ndugu zangu wa kike, wa kiume, tupambane, ni wakati wa vijana, uongozi ni wetu kwa sasa. Mambo yote ya kutumika pahali watchman tunakataa. Mambo ya kufanya vibarua vidogo vidogo ati kuajiriwa kwa sababu haujui yeyote, hiyo yote tunaenda kupambana nayo. Kwa yote nasema ni shukran, mbarikiwe. Umetoa ulimi.